Toboe kama nilivyowaambieni, lazima nitoboe mwaka huu. Yaani sikubali, michongo ni mingi sana.
Unatoboa nini? Kama kutoboa ungekuwa ndani ya tobo ulotoboa. Sasa tukaote kijiweni umetoboa nini?
Natoboa maisha, pesa baba, habari ya mjini.
Kwa wewe unatoboa.
Natoboa bwana.
Bana, saizi ya.
Safi, habari?
Kwema? Wazima kabisa. Ah, shukrani bana.
Karibu.
Asante ndugu yangu. Kwema kika.
Hizo.
Karibu kae.
Ah, shukrani bana.
Karibu bwana ukae hapa.
Ah, kaka mimi sio mkaaji kabisa.
Ah, karibu kae.
Mpita njia wewe.
Ah, shukrani bana. Ndugu zangu mimi nimekuja hapa jamani, nina shida.
Shida.
Ah.
Pesa yazo huyu hapa.
Hapana, sina shida na hela. Ila shida yangu kubwa kiukweli mimi niko natafuta chumba cha kupanga.
Wewe. Unataka chumba?
Ndio kaka.
Mimi nina vyumba vitatu. Nina chumba cha 25,000, nina chumba cha 40,000 na nina chumba cha 60,000. Unataka chumba cha bei gani kijana?
Ah, mimi nadhani elfu 25 kila nitosha.
Twende nikupeleke.
Nitashukuru sana.
Twende ndugu yangu.
Eh bana, mpeleke chumba kizuri huko. Sijui kampeleka chooni.
Au kwenye mabwawa ya chura.
Anajulikana akili zake yule. Akili zake kama mbwa sifa hivi. Muda amedunda.
Jamani habarini sasa hizi kina mama. Jamani habarini. Komwe.
Saizi ya. Asante.
Habari yako Komwe?
Bwana, safi salama kabisa. Upo mtu?
Bwana, nimesikia stori zako za jana ndugu yangu.
Ndo nilikuwa nawaambia hawa chura kameza nini nilisemaje?
Sio hiyo ndugu yangu, nimesikia stori yako ya jana. Umemaliza kreti mbili na hujazima Komwe.
Hivyo kawaida mimi nimezaliwa kwenye kiwanda cha bia.
Nikasema ndugu yangu ana nyongo ya mamba yule.
Bwana. Sasa tusiongee sana vipi? Karibu bwana.
Asanteni sana.
Karibu ndugu wangu bwana.
Jamani, samahanini kina mama.
Kuna watoto wazuri hapa.
Kilichonileta hapa jana katika mihangaiko yangu nilipigiwa simu na Ankondezi.
Ndio bwana.
Si unajua mimi dalali hapa mjini. Ankondezi akaniambia kile chumba kijapata mpangaji mpaka leo. Leo nimepata mpangaji ambaye kufika naye mpaka nyumbani hapa. Je, kile chumba kipo?
Chumba kipo iko hapo.
Ah, bado kipo kumbe. Naweza nikakiangalia. Njoo tuangalie mara moja.
Kile kingine si ameshalipia mtu, hiki hapa ndo kina mtu.
Kijana, karibu tuje tuangalie chumba basi.
Kinafanya tu.
Bila shaka nadhani kijana chumba umeshakiona.
Ya, chumba nimekiona, ni kizuri kiukweli, nimekipenda. Niseme tu asante sana kwa msaada wako ambao umeweza kunionyesha.
Bila shukrani ndugu yangu, bila shukrani, ndo kazi zetu hizi.
Lakini pia nilikuwa naweza kuona sijui sehemu ya uani.
Mazingira ya chooni?
Ya.
Usijali.
Si unajua Waswahili wanakuambia kwamba nyumba ni choo.
Ankondezi. Ankondezi. Afadhali nimekuona bwana. Habari?
Salama kwema?
Shikamoo.
Marhaba.
Kondezi, nadhani zile simu zako za juzi nimezifanyia kazi. Maana uliniambia kile chumba kijapata mtu.
Ndio.
Bila shaka nimeshakuletea mtu mwenyewe ni huyu hapa.
Sawa, muoneshe chumba sikipo pale.
Chumba nimeshamuonesha ndugu yangu, nimeshamuonesha.
Ushamuonesha? Haya basi hamna shida. Kijana, karibu sana.
Naam. Asante sana.
Haya. Fanya hivyo.
Lakini nilikuwa nahitaji kuona kwanza uani, maana nilikuwa nafika na huyu bwana.
Sasa muda wote uko umekaa hapa, kwani usingempeleka? Njoo kijana, njoo. Njoo. Hakuna shida hiyo. Nyie. Ni nani anafanya ujinga huku chooni?
Hatujui.
Najua mnajua. Ila tu mmeamua kufanya makusudi. Sasa kesho kikao hapa. Kijana, tumalizane.
Naam.
Achana nao.
Fanya muamala basi. Tulia Ndezi.
Jamani, mbona lazima zifikie kwa dalali?
Ndezi. Lazima zipitie kwangu Ndezi. Nini?
Sababu umechukua 30,000 wewe.
Nimechukua na 5,000 ya kumleta huyu jamani.
Chumba shilingi 25,000 kodi ya mwezi mmoja ndio nakuhusu wewe.
5,000 ya kwangu dalali jamani. Si nimleta ndugu yangu.
Haya sawa. Kijana, hakuna shida.
Naam mzee.
Karibu sana ndugu yangu. Ila kongwe.
Nendeni. Nendeni.
Haya, we mama wapi tena?
Mjomba, za asubuhi.
Salama.
Nenda kazini.
Hayo ndo matatizo yenu. Kutoka asubuhi kurudi usiku, hata wanaojili nyumbani hapa hamyajui. Hivi sheria na taratibu za hapa katika hii nyumba si wote mnazifahamu nye?
Wote tunazijua.
Sheria namba 1 inasemaje?
Usioji wala usijaji bili yoyote utakayoletewa na baba mwenye.
Ewa, usihoji wala usijaji bili yoyote utakayeletewa na mwenye nyumba. Iwe kazi yako ni kutoa hela tu. Sawa? Sheria namba 2.
Ukipika vyakula vizuri vizuri kama vinyama nyama, unatakiwa umpe na baba mwenye nyumba.
Namna hiyo. Ukipika vitu vizuri, nyama nini, una lazima unanichotea mimi mwenye nyumba. Lazima nile unachokula wewe mpangaji wangu. Sheria namba 3 inasemaje?
Sheria namba 3, ukimleta mgeni wowote humu ndani lazima mwenye nyumba aende ukamtambulishe.
Ewa.
Sio ulikuwa unajiuliza nini?
Maana msije mkaniletea wezi hapa. Ukipata mgeni wako wewe wa kike, ukipata mgeni wako wa kiume, wewe wa kiume ukipata mgeni wako wa kike, lazima unitaarifu mimi. Lakini mama pale jana nilimwona mtu akiwa anatoka ndani mwako. Alafu sijui kaingia muda gani na hukuniambia kabisa.
Hata hivyo ilikuwa usiku, hakunipa taarifa kamili, ndio maana nilishindwa kuja kukuambia.
Afu na mng'ong'a mwenye nyumba.
Sheria namba 4.
Sheria namba 4, usafi. Mazingira yote haya yanayotuzunguka nje na chooni, mwenye nyumba hahusiki na usafi wowote.
Hapo hapo sasa. Hapo hapo kwenye usafi. Ninyi kati yenu hapa nataka mniambie ni nani aloweka uchafu wake pembeni baada ya kuweka katikati ya tundu la choo? Eh? Hamjui eh? Mimi najua mnamjua. Sawa, najua mnamjua. Ila hamtaki tu kumtaja. Ila mimi nitajua. Nitajua, msijali. Kila mmoja aendelee na shughuli zake.
Ondokeni. Muona unakaza kunenepeana tu kwenye nyumba za watu.
Komwe. Unajua mimi nimewaita hawa kwa makusudi tu, lakini najua wewe ndio utakayeniambia ni nani alofanya ujinga kule. Si unajua gafea anazokupa? Wewe unalipa kodi mwezi mmoja mmoja kwa sababu ya kuniambia vitu vyovyote vinavyoendelea hapa nyumbani, si ndio?
Ndio.
Ah, niambie sasa nani alifanya upumbavu kule?
Mimi naogopa utaniponza mzee huyo. Jamani, gaidi yule wewe. Ana roho ngumu. Ila namjua.
Sasa ndio niambie.
Yule jamaa ambaye anavutaga hivi moshi unakujaga mwenye vidred dread yule mwenye virasta. Mwenye virasta rasta.
Ah, yule alikuwa amekaa hapa eh?
Ndio huyo huyo.
Basi usijali. Mimi nitalifanyia kazi. Sawa? Wewe nenda endelea na shughuli zako.
Niinuke mzee.
Wewe nenda. Wewe inuka tu nenda.
Sawa, ila unisitiri.
Au usijali. Hodi humu ndani jamani. Nyie ndani humo wapangaji. Jamani nyie. Ehe. Wewe ndio wewe yani ndio nilikuwa nakutaka, bora umetoka wewe. Hivi kwenye kikao pale ulikuwepo. Na ili swali nilikuwa naliuliza pale, ni nani alochafua mazingira kule chooni? Umekaa kimya, eh? Haya, ulishindwa labda kusema mbele za watu, ungenifuata basi pembeni. Anko Ndezi, mimi ndio niloharibu kule chooni. Lakini umekaa kimya. Hivyo una akili gani? Eh?
Yaani kelele zote hizo mimi nilijua mwanangu kaniletea madili ya kuchinja ya kuua viumbe hivi. Yaani unakuja kuongea ujinga tu hapa hivi asubuhi yote hii.
Kwa hiyo wewe unachinja?
Yaani mimi nishachinja sana, nimechinja yani. Unajua nini kama yani ninachinja kweli yani.
Aha. Sasa wewe kwa hiyo wewe unaua?
Yaani nishazoea kuona damu za viumbe zinavyotoka vile, yani ndio najisikia furaha kweli yani.
Aha. Sawa. Hamna shida. Mimi dawa yako naijua, hamna shida. Sawa. Sawa. Usichinja bwana. Bwana mjumbe, salamu alaykum bwana. Salama mjumbe, mimi hapa sikai, ila hapa nachukuomba mguu wako mguu wangu tuongozane wote nyumbani kwangu kuna gaidi.
Gaidi?
Hey.
Gaidi wa namna gani?
Mjumbe, wewe twende tutaenda kuona huko. Kwa sababu wewe ndo kazi yako.
Ah, sawa. Sasa ni heri tuambizane kama nichukue panga, kama nichukue shoka ili tujue tunafanya vipi.
Hamna shida, wewe twende tu mjumbe, twende bwana.
Eh?
Twende bwana, au njoo. Sasa mjumbe, huyu ndo gaidi mwenyewe. Yaani huyu ndio muuaji, ndio mchinjaji huyu.
Ha.
Huyu.
Yaani muda wote huo tunapigizana kelele kumbe mtu wenyewe ndo huyu.
Uyeye huyu.
Huyu mbona hajai huyu mkononi mwangu? Wewe hujai. Yaani kama wewe ulikuwa gaidi, mimi nilikuwa mafia. Mimi nilikuwa mafia na hapo umefika katika serikali ya mamafia. Kijana, tafadhali. Hebu jieleze kabla sijachukua hatua ya kisheria.
Ndio.
Ujieleze kabla sijachukua hatua ya kisheria.
Sema sasa.
Una mpango gani na huo uhalifu wako uliokuwa nao?
Mimi nishaua sana, yani nishatoa sana roho za viumbe.
Umesikia?
Niko vizuri kijana, niko vizuri.
Umesikia mjumbe?
Wewe gaidi, muuaji, mwagaji damu. Mimi niko vizuri. Niko vizuri na sheria yangu. Sasa jitetee, jitetee kabla sijaanza kuchukua sheria mkononi. Jitetee.
Mimi nishaua kuku, mbuzi, nguruwe.
Eh?
Nishaua sana mimi. Huyu mzee hakunisikia vizuri. Mimi asubuhi alipokuja pale kunigongea nikajua mshikaji wangu kaja kunicheki tukachinja nguruwe na kuku.
Kwa maana wewe bwana, wewe unachinja tu viumbe, kuku, nguruwe, bata.
Ndo kazi nayo mjini.
Aha.
Hakuna tukio la kuwaua binadamu.
Basi mzee mwenzangu, niwie radhi mimi kwa kukusumbua. Maana mimi nilijua huyu kweli ni gaidi kwa maneno yake. Lakini basi mimi namudu, hamna shida.
Unajua mimi nishajipanga tayari kivita ujue.
Sawa, mimi nikajua huyu ni gaidi kutokana na maneno yake.
Sasa nguvu zote tunatumia za nini? Yaani nakuja kupambana na mchinja mbuzi, mchinja kuku.
Ina maana hujawahi kufanya tukio lolote la kuua mtu, ila wewe unaua viumbe, kuku, nguruwe, njiwa.
Ndo kazi yangu.
Basi hamna shida. Wewe
Ah, wewe hebu mwaga kwanza.
unaona unaniponza?
Chinja funguka wewe.
Mimi nikajua gaidi mshenzi mkubwa wewe.
Anko, karibu.
Asante.
Za leo.
Salamu.
Karibu mjomba.
Asante. Mimi nimekuja tu hapa kwa ajili ya kukwambia kuhusu kodi.
Kwani mjomba leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 5.
Kodi yangu inaisha lini?
Tarehe 10.
Lakini mjomba, si ungenisubiri tu nyumbani tungezungumza mpaka uje huku kazini.
Mimi sikufanya vibaya. Nimekuja tu kukukumbusha. Kwa sababu jana nilikuona umepika kuku pale. Sasa wasiwasi wangu isije ikafika tarehe 10 hapa kwanza kunambia anko sijui mjomba nimepungukiwa na shilingi 7,000 sio 10,000. Sitokuelewa mjomba. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Mimi sina mengine, nimekuja tu kukumbusha.
Sawa.
Anko hapa unavyoona nilikuwa nimekaa hapa, nilikuwa nakusubiria wewe.
Sawa anko, hamna shida, nipo hapa. Niambie anko.
Anko, kama unavyoona hapa. Sawa? Tunakaa kwa huko kwa sababu ndio jioni inaingia. Lakini leo ni siku ya tatu. Umo umeme hapa. Tatizo sio TANESCO. Ni kwamba ruku hakuna. Na mimi anko, wakati naingia humu ndani nimetoa pesa ya kodi ya jengo, nimetoa bili ya maji na bili ya umeme.
Sasa anko, unajua mimi nimesimama hapa lakini vitu unavyonizungumzisha kana kwamba haukuwepo kwenye kikao, lakini ulikuwepo kwenye kikao. Na moja ya sheria namba 1 ni hichi ambacho wewe unaivunja sasa hivi, kuniuliza habari za masuala ya mimi. Mimi nikadhani unaniambia anko, umeme bwana hakuna, shika hii 10,000 weka umeme. Hilo ndio swala lilokuwa la maana.
Anko, naomba nikwambie kitu kimoja. Sheria ambazo umeziweka wewe katika nyumba yako si sheria ambazo zimewekwa na mamlaka husika. Labda nikwambie tu kitu ambacho hukijui, kwamba sheria zako mimi sitoweza kuzifuata kwa sababu ni sheria za kijinga ambazo zinawanyonya wapangaji.
Unajua mimi nastaajabu kwanza, sijawahi kujibizana na mpangaji hivi face uso kwa uso. Yaani wewe ndio wa kwanza. Hivi wewe ni kama nani kwanza?
Anko, mimi nadhani kwamba hunijui, unaniuliza mimi nani? Sawa. Ninachoomba umndani nipate umeme, ninachoomba umndani nipate maji. Anko, la sivyo, naomba, sikujui, hunijui. Mimi ni kama tu mpangaji humu ndani. Ila sasa unapotaka wewe tuendelee, tutajuana vizuri.
Sogea kidogo watu wasisikie. Bwana, wewe ujue jasiri wewe. Hivi ushawahi kuacting movie za kivita?
Mimi Komwe, mimi nayo mambo wapi na wapi?
Ujasiri wa kumjibu mwenye nyumba vile umeutoa wapi? Mimi miaka yote nimeshindwa. Bwana wewe ujue jasiri wewe.
Komwe, kuna mambo ambayo unapaswa uyajue. Sawa?
Ndio.
Kuna mtu unatakiwa muogope na kuna mtu unatakiwa muheshimu.
Ah, kabisa. Ogope Mungu kutu.
Ila mzee huyu Anko Ndezi hahitaji heshima ya mpangaji wake wala hahitaji busara. Kwa nini?
Ndio. Ni kwa nini?
Sheria alizoziweka katika nyumba yake ni za kinyanyasaji.
Ndio kabisa.
Ndio.
Mimi mwenyewe namsa. Unyanyasaji ndio.
Unanielewa? Kwa sababu haiwezekani mimi humu ndani nimehamia na siku ya tatu leo. Sawa?
Kabisa.
Hakuna cha umeme, hakuna cha maji. Mimi naishije?
Unaishiishi tu.
Naishije bila hivyo vitu?
Mbona unaishi hivyo hivyo kuishi?
Mimi naomba kitu kimoja. Humu ndani tunatakiwa letu liwe hilo
Moja.
Moja.
Letu liwe moja, si ndio?
Moja ndio.
Kwanza mnanikubali kama ndo wenu.
Tunakukubali lakini we chawa.
Sawa, naomba mnisikilize. Letu liwe moja. Sawa? Huyu mzee tumpeleke kwenye serikali ya mtaa.
Ndio hiyo hiyo kweli. Hapo sawa.
Sawa? Lakini tukiendelea kukaa kimya tutaumia.
Baba sasa huyu jamani.
Kabisa mimi mwenyewe kipaumbele kabisa.
Sio, mnanielewa?
Ndio.
Kwa sababu tukiendelea kunyamaza hili jambo litatuumiza sisi.
Tunakuelewa ndio. Ndio litatuumiza.
Wewe Komwe. Njoo hapa. Kuna nini kinaendelea hapa?
Mambo yao ya nani tu. Masuala usafi.
Wewe. Nitakubadilikia sasa hivi. Utaanza kulipa kodi ya miezi mitatu mitatu hapa.
Mzee, basi mimi nitaongea.
Niambie ni nini kile hichi kibunge kilikuwa ni cha nini?
Si huyu mpangaji mpya huyu. Eti anawaambia wenzake, oh, twende kwa mjumbe au kwa mwenyekiti wa mtaa, umeme hakuna na maji hakuna, afu nani mwenye nyumba hela anakula. Fanyi maendeleo hapa nyumbani tunateseka.
Aha. Kwa huyu ndo kakusanya watu hapa na kuanza kuwatia ujinga.
Si ndio?
Na huyu mpangaji huyu nani huyu Bonge naye alikuwepo hapa?
Ndio. Miaka.
Huyu naye huyu Bonge alikuwepo hapa, si ndio alikuwepo naye?
Ndo alikuwa mbele ka pili data.
Na mdai ujue, subiri.
Tena huyo.
Ngoja. Wewe Shadia Bonge. Bonge Shadia. Shadia. Kuja. Taarifa zenu hapa zote mimi nimezipata. Kwa hiyo mnasubiri mimi nikitoka, mnakusanyana hapa kibunge eti kunijadili mimi mwenye nyumba yenu. Eti mnipeleke katika serikali za kijiji si za mtaa. Sasa sikiliza nikwambie. Ninachohitaji hapa ni kodi yangu ya miezi mitatu, 75,000. Unipe nitie mfukoni, niendelee na shughuli zangu. Basi ndio hicho tu.
Mjomba, kodi yako nilikuwa nayo lakini nimeitumia na matatizo na uguza nyumbani. Nilibakia na 25,000 tu.
Sasa sikiliza. Uamuzi mwepesi tu. Hiyo 25,000 nenda nayo, niachie chumba changu. Toa kilicho chako, niachie chumba changu, tutatafuta mpangaji mwingine.
Lakini mjomba, na matatizo nyumbani.
Yaani matatizo yako wewe yanaingiliaje kwenye kodi yangu? Yaani kodi yangu mimi itatue matatizo yako wewe? Hiyo 25,000 mimi sichukui. Naomba kodi iliyotimia. Kama huna sema bwana. Hilo mimi hapo mimi ndo ninakuwa nimekusaidia.
Sasa mjomba, kodi sina, nitakapohama nitaenda kupata wapi chumba bila wewe?
Sasa hilo mimi jukumu langu tena. Hiyo masuala ya kupata chumba mimi hainihusu. Niachie chumba changu, wewe nenda katafute. Wewe vipi? Wewe vipi?
Safi.
Kuna shida gani?
Nimesikia makelele, kwa hiyo nikabidi nitoke nje nione kitu gani ambacho kinajiri.
Yaani mimi mwenye nyumba nakupigia wewe makelele mpangaji. Sasa si ukatafute chumba sehemu nyingine kama unaona hapa kuna makelele. Katafute nyumba ilo kwa haina kelele huko.
Anko, unajua kuna watu wamepumzika sasa hivi. Nadhani kwa hiyo kelele ambazo unazipiga hapa ni kwa faida yako wewe, lakini kwa sisi ambao tulikuwa ndani tunahisi ni boas. Kwa hiyo unatuboa. Kuna tatizo gani?
Wewe naona unataka kuingilia vitu visivyokuhusu. Huyu mimi namdai kodi ya miezi mitatu 75,000. Kama wewe una huruma na unaona kelele, mlipie 75,000 basi. Mimi nitanyamaza, sitaongea.
Dashadia. Nini tatizo?
Mjomba anadai haki ya kodi, lakini mimi nina matatizo nyumbani. Nimemwambia nampa 25,000 hataki. Na uwaga nampaga kodi ya miezi 8, miezi 6. Lakini sasa hivi nauguza nyumbani na 25,000 ameniambia nihame.
Anko Ndezi, kitu ambacho unapaswa wewe kuweza kukitambua kwamba huu ni mpangaji wako muda mrefu sana. Takriban miaka 10
Kwa hiyo
yupo hapa hapa katika nyumba yako. Mtu ambaye anaweza akalipa kodi miezi 8, miezi 6, wakati kwenye mkataba wako wewe umeweka miezi 3. Leo hii amekwama miezi 2, anakupa pesa ya mwezi mmoja, unashindwa kumwamini.
wewe kijana hujielewi wewe. Unajua mimi ndio mwenye hii nyumba eti. Sasa masharti na sheria zangu mimi, wewe ni kama nani uje uzibadilishe?
Anko Ndezi, unajidanganya. Hizo sheria zako ambazo umeziweka wewe, ipo siku moja zitakutokea puani. Utakuja kwenda jela, utaiacha hii nyumba kama ilivyo.
Hey! Hey! Hey. Yaani mimi ndio mwenye hii nyumba hii, nimejenga, sijadhulumu tofali la mtu, sijakopa kiwanja. Hivi leo mimi nipelekwe jela kwa sababu ya nyumba yangu? Kijana naona umechanganyika. Sasa nisikilize wewe binti. Natoka mimi, nikija kurudi humu ndani nikute kweupe. Umeshatoa kila kitu chako, chumba changu nakitaka. Wewe nitakurudishia pesa yako. Naona umekuja kuharibu taratibu na sheria za nyumbani kwangu. Tena wewe binti. Wewe. Hey, nikukute hapa utajua. Nikukute hapa.
Dashadia,
Kaka.
Mimi naomba uwe na amani.
Mjomba nakukubali huyu mwamba.
Kuwa na amani. Huyu mzee kinachomsumbua hapa ni njaa tu.
Njaa tu.
Uwezo wa kuja humu ndani kutoa, kuingia ndani kutoa vyombo kwambia uondoke wewe hana.
Wewe anajitaka. Tampiga mapigo ya jetili.
Sawa? Kinachomsumbua hapa pesa hana. Mtafutie pesa zake umpe. Maneno haya yote utaweza kuyasikia. Mimi naamini dadangu ni mpambanaji sana. Sawa?
Lakini kaka amesema kwamba hivi ni ame. Sasa akirudi akinikuta bado nipo, hawezi kutoa vitu vangu ndani.
Hicho ondoa shaka na usikifikirie. Uwezo wa kuja yeye kuingia chumbani kwako kutoa vyombo hana, hawezi. Umeelewa? Zipo sheria ambazo zinamlinda mpangaji na mali zake.
Sawa kaka. Afu wewe Komwe, nilikuwa nakusikia sana ule muda unaongea yale maneno yako, unamwambia mwenye nyumba, wewe ndio umetaka mpaka mwenye nyumba anakuja kunigongea mimi anataka kodi yako. Kodi yake. Yaani wewe kwa nini unakuwa mbea mbea wewe, mshenzi mkubwa wewe?
Mimi kama nilivyokuambia bwana mjumbe, mimi sihitaji kitu kingine chochote, nahitaji hawa watu wa ndani leo watoke. Sasa mimi siwezi kukaa na watu ambao ndani wananisumbua kila wakati. Nini maana yake? We Komwe.
Nilikuwa najaza upepo.
Hebu nenda kanitia watu wawili. Nitie yule mpangaji wa pale yule mpya, alafu nitie huyo nani huyo Shadi ya Bonge. Mwili waite akwambia wapi. Umesikia mjumbe? Mimi nimekuamini wewe, wewe ndio serikali.
Wewe Shadi ya Kibonge. Wewe unalala nyumba kaa babako, una nyumba mjini, toka. Unaitwa na mwenye nyumba huko. Ndio hizo katino. Wewe unaitwa na mwenye nyumba, unalala nyumba kaa babako. Wewe.
Unaona dharau zake? Anagongewa kama vile amelala.
Naitwa.
Mimi siwezi. Yaani siwezi kabisa. Kaje mtu ambaye analeta dharau katika nyumba. Wewe mpangaji unawezaje kuwa na mama?
Kwanza unawezaje kukaa na wapangaji wenye roho ngumu namna hii?
Huyu hapa. Huyu hapa ndio huyu ndio yani anafanya kama hii nyumba ni ya babake huyu. Yaani alipi kodi na akilipa kodi analipa anapotaka yeye. Alafu huyu huyu naye nitamrudishia hela yake. Leo nampa hela yake huyu anahama hapa.
Kwa hiyo nyewe vijana ndio mnamsumbua baba mwenye nyumba kulipa lipa kodi hali ya kuwa mchangia hata shilingi 10 ya simenti huko. Alafu mnavimba vimba. Mimi nilishafika kufika hapa kabla ya leo. Na hili busha mnaloliona hili lipo kwa niaba ya tukutu kama nyie kwenye serikali yangu.
Hivi mjumbe, mimi naomba nikuulize kitu. Wakati Ankondezi amekuja kwako amekueleza nini?
Haina haja kujua ameniambia nini. Mnachotakiwa muhame hapa. Tatizo linawafanya mpaka mnamtia pressure mzee wa watu huyu. Tatizo nini?
Mjumbe, mimi nadhani kuna mambo ambayo wewe huyajui. Huyu binti hapa anaambiwa aondoke kwa sababu tu ya kwamba amekosa pesa ya kodi ya miezi miwili.
Mimi sitaki chochote kusikiliza kutoka kwako. Mjumbe, mimi naona wewe kazi yako imekushinda.
Ngoja tumpe nafasi.
Hakuna cha kumpa nafasi.
Acha tumpe nafasi.
Mjumbe, nimekuleta hapa kwa jambo moja tu. Hawa watu wawili siwataki, waondoke hapa, waniachie vyumba vyangu.
Sasa mimi si ndo sheria?
Sasa unasikiliza maelezo ya nini sasa?
Mimi si ndo sheria? Sasa unanifundisha kazi tena mzee mwenzangu.
Nimekuleta hapa kwa kusikiliza maelezo?
Unanifundisha kazi tena. Ankondezi ujue usije ukaniponza hela yako niponze ujue.
Bwana, wewe kazi yako Sasa nini unazungumza nini sasa?
Usije ukaniponza. Njoo huko kwanza.
Nani mjumbe bwana? Nini sasa unafanya sasa? Tumeshaongea kule mjumbe. Tunaongea tena hapa, tunaongea kitu gani? Utekelezaji ndio unatakiwa hapa. Mimi siwezi. Mjumbe, kama umeshindwa kutekeleza, umeshindwa kufanya kazi yako, nitaifanya mimi mwenyewe. Wewe naomba funguo yako. Nipe funguo sasa hivi.
Wewe unafungua watu.
Mwenyekiti.
Wewe una hesabu hapo nini niongeze 20
Bwana watu wanataka kung'oa meno bwana huko. Kwa mzee Ndezi hapa huyu Ankondezi sijui Ankondezi.
Nini?
Bwana uje bwana tafadhali, kama kuna bodyguard hapo wa ziada uje naye bwana. Uharakishe. Wewe uncle.
Mimi hapa sina cha kusikiliza.
Mzee mwenzangu. Sawa, najua haki yako lakini tulia bwana.
Nini sasa? Unajua mimi nina haki na nyumba yangu.
Sawa, kuna sheria, ndio maana umeita sheria hiyo itekeleze.
Sasa mimi nime
Karibu mwenyekiti.
Asante. Habari zenu?
Salama.
Nashukuru mwenyekiti kwa kuweza kufika kwa haraka, maana kulikuwa na tatizo kubwa sana tulikishanika mwisho watu kubwa na meno hapa. Vijana sasa elezeeni namna jinsi ambavyo mlivyokuwa mnaelezea.
Ankondeze, huyu mpangaji ni mpangaji wake wa muda mrefu sana.
Sawa?
Takriban miaka 10. Mimi nimehamia katika nyumba nimemkuta. Sawa? Na inavyosadikika kwamba huyu alikuwa analipa pesa ya kodi miezi 8, miezi 6.
Wame. Komwe. Una hivi wewe naomba funguo.
Bwana, ikiwezekana njoo na mgambo naomba mkondezi hapa.
Katoe vitu vyako ndani kule.
Bwana, kuna fujo kama
Hasira huyo wewe. Wewe naenda kutoa hela yako kwenye simu nakupa. Simu yangu kwanza iko wapi? Naenda kutoa hela yako kwenye simu. Leta funguo. Mimi siwezi. Siwezi kabisa, tulia, Komwe tulia.
mzee mwenzangu, ujue hii ni sheria na sheria haipindishwi. Na kile ulichokifanya kwako kwangu kitakuja kuniponza.
Sasa mimi nime
Karibu. Heri umefika. Heri umefika maana watu walikuwa wanataka kuona meno. Kulikuwa na tatizo kubwa sana tulikishanika mwisho watu kubwa na meno hapa. Vijana sasa elezeeni namna jinsi ambavyo mlivyokuwa mnaelezea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza mimi nashukuru sana kwa ujio wako kwa sababu huenda ukawa ni uokozi katika nyumba hii. Unavyomtazama huyu binti hapa, Ankondeze amemwambia kwamba aondoke katika nyumba hii.
Vijana, tuko serious.
Ameomba na mwezi mmoja kwamba achukue hii pesa ya mwezi mmoja, ili nyingine inayobaki atamalizia ndani ya siku 2.
Ni kama kwa serikali hapa.
Sawa? Na alikuwa analipa kodi ya miezi kuanzia 8, 6. Na Nkondezi kwenye mkataba nyumba yake ameweka kwamba lazima mpangaji aanze kulipa miezi kuanzia 3. Lakini alikuwa anapokea pesa ya Dashadi hapa ya kuanzia miezi 8, miezi 6. Alikuwa haongei, alikuwa anafurahia, anacheka.
Tena kwa furaha.
Leo hii Dashadi amekwama tena kwa sababu za kimsingi kabisa. Alikuwa anamuuguza mamake. Mpaka sasa hivi hapa anauguliwa. Amemuomba, naomba univumilie. Ndani ya siku 2 nitakumalizia pesa yako. Anamwambia aondoke. Hapa anasema kwamba mimi atanirudishia pesa yangu ya kodi niliyotoa niondoke kwa sababu mimi nimekuwa msema ukweli katika nyumba hii. Mimi nimekuwa mtu wa kwanza kupingana naye katika sheria hizi mbovu alizoziweka.
Ni kama kwa serikali hapa.
Sawa? Na alikuwa analipa kodi ya miezi kuanzia 8, 6. Na Nkondezi kwenye mkataba nyumba yake ameweka kwamba lazima mpangaji aanze kulipa miezi kuanzia 3. Lakini alikuwa anapokea pesa ya Dashadi hapa ya kuanzia miezi 8, miezi 6. Alikuwa haongei, alikuwa anafurahia, anacheka.
Tena kwa furaha.
Leo hii Dashadi amekwama tena kwa sababu za kimsingi kabisa. Alikuwa anamuuguza mamake. Mpaka sasa hivi hapa anauguliwa. Amemuomba, naomba univumilie. Ndani ya siku 2 nitakumalizia pesa yako. Anamwambia aondoke. Hapa anasema kwamba mimi atanirudishia pesa yangu ya kodi niliyotoa niondoke kwa sababu mimi nimekuwa msema ukweli katika nyumba hii. Mimi nimekuwa mtu wa kwanza kupingana naye katika sheria hizi mbovu alizoziweka. Sheria zake alizoziweka ni za kinyanyasaji.
Sana.
Sheria ya kwanza aliyoweka yeye kwamba hakuna kuhoji wala kuuliza bili yoyote ambayo anaileta yeye.
Ndio.
Sheria yake ya pili aliyoweka hapa kwamba sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi binafsi nashindwa hata kupika kitu chochote kizuri. Kwa maana akasema kwamba ukipika pilau iwe nyama lazima umpelekee na yeye yale.
Kama umepika robo.
Na lingine umelisahau. Bwana Ankondezo, utanisamehe. Bwana huyu Ankondezo, kingine, mtu akija na mwanamke ndani, mwanaume basi amwambie, na mwanamke akija na mwanaume eti amwambie, kwa sababu ya chabo. Samahani, ndio wanapiga chabo, watu wakiwa wanafanya starehe zao wanawachungulia, anakuwa anawachungulia. Mimi mmoja kanifundisha kama wewe hapo dada wewe. Jamaa uliingiza jamaa juzi, mlikuwa mna unajua kutafuta rekodi kitandani. Domo koma.
Tazama hilo bomba. Tunakaribia mwezi mzima maji hamna. Humu ndani hatukumbuki mara ya mwisho umeme kuwa ni lini. Tunalipa pesa ya maji, tunalipa pesa ya umeme. Hivi kweli mwenyekiti, hem tuambie, sisi ni binadamu. Wewe kama ungekuwa unaishi katika hii nyumba hapa, kuna thamani yoyote hapa mpangaji?
Hakuna. Mzee Ndezi, tukiachilia mbali sheria, kuna ubinadamu. Huyu ni mpangaji wako wa muda mrefu na amekuwa akikupa pesa nyingi zaidi ya mkataba na umekuwa ukipokea. Leo hii binti wa watu wana matatizo, unashindwa kumsaidia. Matatizo binadamu tumeumbiwa. Leo kwake, kesho kwako. Binti, unaahidi kumalizia lini hiyo pesa?
Tarehe 25.
Leo tarehe 16. Hadi tarehe 16 mwezi ujao utaleta hiyo pesa ofisini kwangu. Endeleeni kuishi kwa amani, mtaishi kulingana na mikataba yenu ilivyo. Mzee Ndezi, twende ofisini na mazungumzo na wewe pamoja na mjumbe.
Sawa, lakini ningebaki nao tu nitazungumza nao.
Maelezo ofisini.
Nina mazungumzo na wewe ofisini.
Wewe nenda naye tu kwanza. Hebu kamvalisheni koti yangu la jela kwanza huyu. Aende jela kabisa huyu mzee. Maana tumemchoka hapa.
Vijana, kaeni kwa mkao.
Nashukuru sana mheshimiwa balozi.